Piga lini, piga ngenga, mdomo si wako. Nishashinda vita nyingi, nite komando. Komando. Mana mi naongea na baba, you can never stop. Naye ndo kanipandisha, wezi kunidrop.
Anasema na ndio maana eti naongea na Godo we ni God. Sasa ile oh, sijui kazitoa wapi. Sawa, twende na hivyo hivyo. Ningekuwa najua kuimba najua ningewakomesha kinoma noma. Ndani ya Follow unakutana na mistari hii kutoka kwa Nandy. Haya, let us back kwa Pova na Evening Light. Leo straight mpaka Konde Gang tuweze kucheki vile ambavyo Ibraah na meneja wake wamewekwa kati, alafu wamebonga story nyingi sana na Pova Pova. So Pova, twende kwenye Evening Light.
Of course we have Ibraah pamoja na meneja wake yuko hapa. Tuna vitu vingi vya kuzungumza naye. Cha kwanza, ile ni swali ambalo natamani nikuulize meneja. Nikimuuliza Ibraah anaweza akanijibu na nimesikia anajibu jibu, lakini wewe unaweza ukawa na majibu sahihi zaidi. Ukimya wa Ibraah kwa muda mrefu ukifafanua wewe itakuwa vizuri. Tuambie.
Ibraah ni biashara. Kama ni biashara, kuna vitu ambavyo tunataka tuzingatie katika biashara yetu. Kila mmoja mwenye kuwekeza katika biashara anataka apate faida.
Okay.
Kwa hiyo ukiona kuna mazingira anaweza kukubana katika kuingiza chochote, basi itabidi ustopishe kwanza biashara. Kama mnavyojua, soma na moja soma na mbili CEO, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunazungumza kuhusu distribution ambayo inasimamia kazi zetu.
Okay.
Tuna takriban miezi kadhaa hivi ambayo hatujapokea mapato yote, yamesimamishwa bila taarifa rasmi yenye kueleweka.
Anaishije Ibraah?
Sasa hapo ndo kitu ambacho tunatakiwa tujiulize kwamba kuishi hawezi kushindwa kuishi, lakini sasa pesa ambazo zinatokana na manufaa ya kazi yake.
Anaishije?
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo tunapeleka kazi zetu kuuza, kupata kitu.
Okay.
Ikiwa hatujui return ya kile kitu ambacho tunakipeleka, hatuwezi kupeleka hapo hapo kitu ambacho hatujui tunapata nini. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni asilimia karibu 80 au 90 ya kusitisha kwanza mpaka tupate muafaka wa hiyo sehemu ambayo tunaenda kuuza kazi zetu.
Kwa hiyo meneja, unamaanisha kwamba pesa ambazo sasa hivi na Ibraah anatumia kwenye matumizi yake ni nje ya kile ambacho alikuwa anakitengeneza?
Of course Ibraah ni msanii mkubwa, ana mambo yake ambayo anamuingizia hela, kwa hiyo hawezi kushindwa kusurvive hapa eti kwa kusema kwamba katika kazi zake hela haziingii, lakini sisi na yeye tuko katika sehemu moja kuangalia hapa tunapopeleka kazi zetu, kama hatupati ambacho tunakitaka
We know that.
Yani maokoto yaongezeki, maokoto.
tunapelekaje? Sio, umeelewa?
Sio kwamba pesa una, ila maokoto.
Hela zipo nyingi. Sisi hapa hivi vibunda hivi viishi leo.
Tuoneshe pesa Ibraah.
Haviishi leo wala kesho wala kesho.
Tuoneshe pesa Ibraah.
Aka kakutumia tumia leo jioni jioni kakula nani nani.
Yaani Ibraah, hii ya kutumia subiri, tunaona hatuibi.
Kapo.
Tunaona hii hapa hivi kamera ile pale.
Sio vizuri kuonesha onesha michele ya netu mtaani.
Hii ya kutumia jioni.
Hii ni ya kutumia jioni jioni hapa mpaka kesho asubuhi. Hatuwezi kushindwa kupata hela, lakini tunahitaji hela nyingi zaidi kwa sababu tumeacha familia zinalia njaa huko vijijini, umeelewa?
Okay.
So, yes, but we good.
Okay. Ibraah, Konde Gang, Konde Boy inamaanisha alizungumza akasema kwamba Konde Gang ni ya watu wawili, it means wewe pamoja na yeye, kwa sisi tulivyoelewa kwa haraka haraka. Na kuna watu mtaani wanazungumza wewe na Harmonize hamwezi kugombana kwa sababu ni nyie ni ndugu, ni mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Hii ina ukweli kiasi gani? Na ugomvi wenu ukitokea mnausuluhisha kindugu, ndio maana wewe na Harmonize kugombana ni ngumu sana.
Sio kweli, lakini sisi ni ndugu kwa sababu ni familia moja, ni Mtwara. Yani tukisema ni ndugu ni wa Makonde wote, lakini panapokuja swala la kazi ni kazi. Nadhani swala la kukosana nao wasanii wengine ni kwa sababu tu ya mimi mikataba yao ya kazi na vitu ambavyo vimeendelea maybe, but not like eti ni ndugu yake, hapana.
Kweli?
Yes, hata mimi siku biashara kama sioni umuhimu wa hiyo biashara hapo kuwepo, yes, of course nitaambia bwana bro, ya kwako ni hii, ya kwangu ni hii, so tuko vizuri. Yes. Yes, ni communication nzuri, kuwasiliana vizuri. Yes, hata kama mnakoseana lakini ni jinsi ya uwasilishaji wa kitu chako. So yes, I'm proud for that.
Okay, tuambie kuhusiana na Miriam Odemba. What's happening?
She's my sister and she's so far.
Two.
She's not in Tanzania.
Hiyo tu. Kwa hiyo do you mean angekuwa Tanzania anything can happen?
She's my sister and she's my friend. Sometimes we talk. If kama kuna cha kudiscuss, tutadiscuss, lakini she's my sister and I appreciate her.
Yale mapicha picha kweli Ibraah na zile comment like unatuambia ni sister tu, nothing happened.
Ni dadangu Miriam Odemba, ni dada mzuri sana. Of course amenizidi upeo mwingine huko, alishatangulia kwenye game, so sometimes lazima uwe na communication na watu ambao wametangulia kujua vitu vingi zaidi. So I thank God tuko vizuri na she's my sister, she's my friend.
Yes, we can talk anytime.
Okay, nikumbushie nyuma kidogo, kuna issue ilishawahi kutokea, akatokea mtu akasema ni pacha wako, mara sijui mkapelekana sijui wapi kwa mama yako yule alisema sijui amepoteza mtoto, then boom tukasahau. What's happening? Ilitokea nini? Kwa sababu mara ya mwisho tulisikia mnaenda sijui kupima DNA, sasa iligundulika nini na mpaka sasa hivi yule pacha wako kama ni pacha wako kweli yuko wapi? Tuambie hapo tuweke sawa.
Mimi na mama yangu nimemwacha Mtwara huko. Nimezaliwa Dar es Salaam na yeye ndo amenizaa, mama yangu mzazi yuko Mtwara. So hivyo kama vilitokea ni drama tu za mtandao. But nina mama yangu kwa sababu mama yangu apitia shida nyingi sana kunilea. Kwa akitokea tu mtu akasema ni mwanangu, da najisikia vibaya sana. Yeah, but it's good.
Ulikutana na yule kaka?
Yeah, nilikutana naye na sio ndugu yangu na hatujuani kwa njia yoyote. So I thank God niko vizuri na mama yangu alishanipigia simu sana akanambia da najisikia vibaya, nikamwambia usijali mama yangu, ndo famous lazima uzungumziwe, lakini utazungumziwa katika nyanja nyingi tofauti tofauti. Yes.
Yeah. On to the next one. Watu wengi wameshangazwa sana baada ya kumuona Irene Uwoya kwenye wimbo wa gospel aloshirikishwa na Godfrey Steven unaoitwa Tunategemeana. Irene Uwoya aliwahi kuwa mke wa msanii Dogo Janja, ana followers milioni 8 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni mwigizaji na mwongozaji wa filamu, mwanamitindo. Usisahau kwamba Irene Uwoya aliwahi kushiriki Miss Tanzania 2006, 2007 na akawa mshindi namba 5. Baadhi ya komenti ambazo zimetoka baada ya kuona wimbo wa Irene Uwoya akiwa na Godfrey ambao unaitwa Tunategemeana wa gospel, wengi wameanza kuwaza kuhusiana na staili yake ya maisha. Wengine wamefikiri mbali, imekuwaje kwamba Irene Uwoya ameanza kuimba gospel. Na kama hujabahatika kuiona video hiyo, basi icheki hapa.
Uonalo rahisi kwako, kwa mwingine ni gumu,
Sababu kamwe mapito yanatofautiana.
yanatofautiana,
Tutiane moyo sote, safari ni moja, sababu tunategemeana.
safari ni moja.
Tuwatu wa baba moja, wa baba moja sote.
Yes, hope umeitazama video ambayo inamuonesha Uwoya akiimba gospel akiwa yeye pamoja na Godfrey. Sasa mtazamo wako uko vipi kuhusiana na kile ambacho umekiona? Tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatumia Clouds TV.
Basi sawa, shukrani za kutosha kwa Pova, lakini VAR ya mnyamwezi wangu Big Phil leo inatukutanisha na mchezaji wa Arsenal ambaye yaliamua kumchapa busu mtangazaji. Mtangazaji ni nani? Mchezaji ni nani? Big Phil, tupitishe kwenye VAR.
VAR leo imegundua tukio la mchezaji wa Arsenal Alexander Zinchenko kumbusu mtangazaji wa TV na baadaye kuwa mpenzi wake. Tukio la kuvutia la mchezaji wa Arsenal Alexander Zinchenko na mtangazaji Vlada Sedan lilitokea mwaka 2019. Zinchenko alivutiwa na mtangazaji huyo na kumchapa busu bila hata ya kuogopa mbele ya kamera wakati ameitwa kuhojiwa baada ya kufuzu michuano ya Euro mwaka 2020. Oktoba 24 mwaka 2019, Alexander Zinchenko anampiga busu mwandishi wa habari wa TV Vlada Sedan baada ya Ukraine kufuzu Euro 2020. Ukraine ilishinda mabao 5-0 dhidi ya Serbia mjini Kiev. Oktoba 26 mwaka 2019, Zinchenko alimchumbia na kumvisha pete mchumba wake huyo Vlada Sedan. Agosti 2020, Zinchenko alifunga ndoa na mtangazaji huyo Vlada Sedan. Wakati Juni 7 mwaka 2021, Alexander Zinchenko anafunga bao dhidi ya Cyprus na kushangilia kwa kuashiria kuwa Vlada Sedan ni mjamzito wa mtoto wao wa kwanza ambaye anaitwa Eva. Agosti 2 mwaka 2023, kwa mara nyingine tena walimkaribisha binti yao wa pili. Hivi sasa Alexander Zinchenko anakipiga katika klabu ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu ya England na mwanadada Vlada Sedan bado ni mtangazaji wa TV. Hii ni VAR ya Clouds E ya Clouds TV. Mimi naitwa Big Phil.
Aliyesikia ndio aliyeambiwa na aliyetazama ndio aliyeshuhudia kwenye VAR. Lakini twende sasa kwenye Economy Beat. Najua kwa kile kizazi cha mapiano kitakuwa kinamfahamu vizuri kabisa mshikaji anaitwa Jaiva, na ndio maana leo kwenye Economy Beat yupo pamoja na Shade. Sasa Miss Rocks, tuzitumie hizi dakika chache kuweza kupiga story na Jaiva. Najua pia utatupeleka kwenye mwezini kuweza kuona kuna story gani ambazo unatudondoshea hapa kwenye Economy Beat. Here we go.
Jaiva away. Unjani man? Go away jealous man. Ungahlulela impimelo ya stay away man. You better go rest man. Away. Unjani man? Go away jealous man. Ungahlulela impimelo ya stay away.
Na kwenye collaboration yako ambayo umefanya na Marioo, it's one big collaboration, ngoma ni kali, inajulikana kama Pita Kule. Collaboration ipoje pale kati na Marioo?
Na Marioo, ukiacha sisi ni familia, lakini pia sisi ni nadhani tuna chemistry nzuri sana kwenye kuanzia kwenye maisha ya kawaida nje na muziki, lakini pia kwenye muziki. Kwa hiyo wategemee collab zetu nyingi, hazitokuwa back to back zinafuatana kama hizi tatu zilizofuatana, lakini wategemee collabs. Na mimi na Marioo kufanya collab ni kitu cha kawaida kabisa, sababu nimekuwa naulizwa sana sana hilo swali, nampataje Marioo na nini. Ni familia kabisa. Mimi niko B Extra, Marioo yuko Bad Nation na Abbah Music, wote tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo most of the time tupo pamoja, tuna roll pamoja.
Hapo hapo kwenye B Extra unafanya vipi nao kazi?
B Extra ni lebo yangu kabisa ambayo kwa sasa imenisajili. Yes. Hapa nimesainiwa kabisa na B Extra, sasa hivi nasimamia kazi zangu zote.
Okay. Na kwenye upande wa mshiko inakuwaje? Maana hapo ndo sehemu ambayo tunataka kujua. So unakuwa katika sehemu alafu unakuta kwamba hamna maendeleo. Kwa maendeleo ambayo unayokuta yapo katika B Extra ni yapi?
Actually napenda mwenendo, na hata mimi kukubali kuungana nao ni kwa sababu kuna mwenendo mzuri, lakini plans ziko vizuri sana na pia ni lebo mpya kabisa. Ni mimi nadhani nilikuwa ni msanii labda wa kwanza kabisa kusainiwa hapo. Wapo wasanii wengine nao, lakini ina mwenendo wa future zaidi. Ni mwenendo wa, tunaweza tukasema sio tu kama lebo ambayo inataka kufanya kazi hapa Tanzania na maono ya hapa tu, ni maono ya global kabisa.
Okay. Unakuta kwamba msanii akishatoa ngoma ama akishatoa kazi yake, basi kwenye social media ndo kitu cha kwanza, especially TikTok, unakuta watu wanapata mpaka 1 billion streams and everything. Kwako wewe ipoje kwenye ngoma yako ya Pita Kule na ngoma zako ambazo umeshawahi kufanya?
Actually, ngoma nyingine zote zimeweza kufanya vizuri, lakini huwezi amini Pita Kule ina wiki moja sasa, sababu nimeiachia Ijumaa iliyopita, na sasa hivi TikTok kwenyewe na views milioni mbili point kama tano kwa TikTok pekee tu, zile views tu milioni 2.5. Lakini Pita Kule pia na mafanikio mazuri Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay, yani kote huko imekuwa imeingizwa. Kwanza ipo kwenye playlist zaidi ya 100 ndani tu ya siku 7, lakini streams nazo ni za kufa mtu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu imeweza kuonyesha ukubwa wake au mafanikio yake ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo nadhani baada ya mwezi mmoja tutegemee makubwa zaidi.
Kama unavyosema kwamba ukubwa wake umekuwa mkubwa baada ya muda mfupi, na aina ya muziki ambao umeimba pale ni amapiano. Do you think kwamba hapa kwenye upande wa amapiano unaweza ukaishi mbele zaidi kwa unavyoona wewe?
Yeah, piano ipo sana. Yaani piano iko sana kwa sababu pia ni genre mpya. Nadhani imepata nafasi sasa hivi, imekuwa ni genre inajitegemea, haiko tena kwenye Afrobeats. Sasa hizi amapiano ni mziki kabisa unajitegemea kama hip hop, kama ilivyo R&B na miziki mingine. Kwa hiyo piano ipo, na nadhani hata kaka yetu Shetta, kitu ambacho anakiongea na amekuwa akikisema sasa hizi, naona kila sehemu kina trend kuhusiana na piano kufa kwa sababu ya Bongo Flava. Hapana, hakiwezi kufa, na nadhani hapo amekanyaga maji ya moto kidogo, anaweza akaungua. Lakini piano ipo na tusipoangalia tutamkuta tunaye ametumbukia huko. Yes.
Alright, kingine ambacho kipo kwenye Clouds ya Clouds TV Economy Beats ni kuhusiana na biashara anayomiliki Kim Kardashian. Kim Kardashian ni American media personality, socialite, businesswoman, model and actress, lakini pia usisahau pia alishawahi kuwa mke wa Kanye West. Alright. The business ambayo anamiliki Kim Kardashian inajulikana kama Skims, inafanya poa sana, ambayo inajihusisha na nguo za ndani za wadada. Kwa mwaka huu 2023, jarida maarufu la Forbes lilitaja brand yake kufikia net worth ya dola bilioni 4, kitu ambacho kilimfanya Kim Kardashian kuingia kwenye list ya wanawake mabilionea zaidi duniani. That's what's up, yo.
Much love kwa Miss Rocks, lakini pia mnyamwezi wangu John Jackson anatuvusha nje ya mipaka ya Tanzania. Gonga visa Taylor Swift na mashabiki zake, kuna jambo lao bana. Sasa John, kazi yako ni kutusanua, kwa sababu tunafahamu hapa nyuma nini bidada alipitia maisha fulani hivi ya kutokuwa na mkwanja na machangamoto kibao, lakini yote haya wewe ndo ambaye unatakiwa tusanue, kwa sababu mamlaka yote unayo kwako John Jackson. Here we go.
Yeah, na one of the big things popping Unyamwezini ni kauli ambayo ameitoa mwanamuziki Taylor Swift katika moja ya show zake za Eras Tour kipande cha Mexico. Hii ni baada ya kuwashukuru mashabiki wake kwa kuwa naye kipindi chote kwenye career yake, hata wakati ambapo alikuwa blocked kwenye kazi zake. Umeelewa vizuri, alikuwa anazungumzia kuhusiana pia na fedheha ambayo aliipata miaka 14 iliyopita kwenye stage za tuzo za MTV VMA, ambapo Kanye West alivyoingilia kwenye stage na kumchana kuwa hawezi na wala hadeserve kupata tuzo hiyo, na aliyekuwa anastahili ni Beyonce kwenye kipengele cha Best Female Video mwaka 2009. So ile ilimfanya aendelee kutisha zaidi kwenye kazi zake, na hii si mara ya kwanza kwa Taylor Swift kufanya hivyo. Tunafahamu pia mwezi Julai mwaka huu aliwahi kuonekana kumsamehe mshikaji, namzungumzia Kanye, kwa kitendo ambacho alikifanya back in the days, kwamba yo, nimemsamehe mshikaji na maisha lazima yaendelee kama kawaida. Tujikumbushe kidogo kile ambacho kili happen, au sio, miaka 14 iliyopita. Check this out, yo.
Two. Taylor Swift.
Thank you so much. I always dreamed about what it would be like to maybe win one of these someday, but I never actually thought that would happen. I sing country music, so thank you so much for giving me a chance to win a VMA award.
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best.
Asante kwa kutazama Clouds ya Clouds TV. Leo pia tumeikamilisha kwa staili hiyo hapo. Kesho kutakuwa kuna kitu gani? Mimi naitwa Tay, ambaye unaweza kanicheki kwenye page yangu ya Instagram, natumia this is Tay, and then tukabonga vitu kadha wa kadha. Right now endelea kutazama Clouds TV, na tunasema Clouds TV ni mkataba.